Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu na update mbalimbali kutoka Amashi TV, usisahau kusubscribe channel yetu, kucomment na kushare uwezavyo.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Amashi TV? Kipindi ni Mtaani Kwako. Nipo na dada yuko hapa, atasema jina lake, yaani pia nitaweza kubadilishana naye mawazo mawili matatu. Dada, mambo vipi?
Freshi.
Jina lako?
Salome Charles Msuko Msuko Joel.
Aha.
Baba Mnyamwezi kwa Mangoni.
Maisha yasemaje?
Maisha kama kawaida.
Kama kawaida. Nimekuona huko kwenye pirika pirika za kutafuta maisha.
Kuhangaika. Alafu si nimefiwa juzi tu hapo hujaambiwa kwanza.
Sijaambiwa. Ehe.
Ah.
Wewe umesoma mpaka darasa ngapi?
Mimi nimeshia la nne tu.
La nne.
Babangu alikufa nikaacha shule.
Unafanya kazi gani?
Makopo.
Makopo. Yanakulipa eh?
Asia nalipa hivyo hivyo kubangaza bangaza kidogo unapata hela unalizika na unachopata. Sio sawa kuchukua vitu vingine vya watu.
Umesema kwa baba Mngoni, umefikaje Tanga wewe?
Kwa baba ndo Mnyamwezi. Huku Tanga si watu wa Tabora wengi.
Eti eh? Eh bwana, naona unapambana kweli kweli.
Eti eh?
Mm. Eh bwana, taarifa kwamba vipi ulishakaa jela kama mara mbili mara tatu, ilikuwaje?
Mimi hapa.
Mm.
Kesi ya kwanza si unyanyasaji wa watoto. Watoto sio watoto, nilikuwa na watu hao watatu.
Mhm. Wa kwanza ndio?
Na Soro.
Wa pili?
Rehema.
Wa tatu?
Gendo.
Ilikuwaje ukakamatwa na kuwekwa jela kwa muda wa miezi mingapi ulifungwa?
Mara ya kwanza nimetumikia mahabusu miezi 9, kifungo miezi 6.
Ehe. Kwa kosa gani?
La mtoto huyo mmoja wa mwisho huyo. Na hii ya pili tena kuku, kesi ya kuku kama baba kwa mkuu wa wilaya.
Okay. Kesi ya kwanza ya unyanyasaji, ulimnyanyasaje mwanao?
Ah, huyo mtoto si watoto tu kama vile mtoto walikuwa ni kama vile ujue nini?
Ehe.
Ili uende kule kwa kuone cha moto.
Ndio. Ulimnyanyasaje mtoto yani?
Mtoto si alikuwa mdogo.
Ehe.
Alikuwa mdogo na baba anazunguka zunguka naye mtaani, sasa wale wengine wakawa wanaona kama vile kuna ile hali sio nzuri na mtoto.
Ndio. Eh.
Ndio akamchukua kampeleka kwao kwa babake.
Mhm. Wakupiga jela miezi mingapi?
Miezi 6 nakwambia.
Miezi 6.
Hicho kifungo tu yani.
Ehe. Kutana na Salome ambaye amekaa gerezani muda wa miezi 6 kwa kosa la kumnyanyasa mtoto. Lakini dada huyu ni mpambanaji, anaendelea kupambana kutafuta riziki zake za kila siku. Anaokota makopo. Vipi? Makopo anakulipa?
Makopo yanalipa, sio siri. Ukipata kidogo, kama ukipata kama unapata, kama hujapata hivyo hivyo. Ukipata riziki unashukuru Mungu.
Eti eh? Vipi maisha ya jela yalikuwaje wakati uko jela pale?
Maisha ya jela. Ah, maisha ya jela ndio hivyo hivyo, mchaka mchaka, si unaelewa?
Mm. Eh.
Hakuna ubaya kule. Ni wewe mwenyewe umeenda na makosa yako.
Eh. Sawa. Kosa la pili lilifanya?
Kiba kuku.
Kuiba?
Usikize bado utaenda kuota hiyo.
Lakini vipi walikusingizia wewe?
Itakuwa ni kweli hiyo.
Eh?
Itakuwa ni
Itakuwa kweli eh?
Itakuwa kweli kwa sababu huwezi kwenda kule hivi hivi.
Ulimkamata kuku afuka
Ah, hiyo kuku unajua nini?
Eh.
Hiyo kuku simekuta njiani kama hivi, kaisa mfaji sababu amechukua mzigo huu hapa.
Ehe.
Atakufika kwa sababu faje muhimu huwezi kuona kuku.
Kwa hiyo wakati unakota makopo ukakutana kuku.
Kakuta na kuku
Ukamkamata, ukamchinja.
Nikampe, sio kamchinja.
Eh.
Ameshachinjwa kabisa hiyo kuwekea kwenye kidhibiti.
Ukamchinja faster. Ah, se. Unawaambiaje wanaokota makopo wenzako ambao wana tabia baada ya kuokota makopo wanakuta kuku nini wanaiba?
Ah, tu waache.
Unawapa ujumbe gani?
Waache vitu vya watu, waache.
Unawaambia waache.
Waache.
Kwa hiyo wakati unapita kuokota makopo ukutana kuku nzuri.
Nzuri sana.
Ukasema simuachi.
Hapo kashatengenezwa kabisa.
Ukapita naye. Ah.
Haya.
Eh bwana, ni dada ambaye anafanya shughuli za kuokota makopo, lakini anakuambia kwamba wakati anaendelea na harakati zake za kuokota makopo akakutana ghafla na kuku, akamkamata faster na kumchinja na akaenda kumfanya kitoweo. Jeshi la polisi hajamwacha salama, walimkamata na akampeleka ndani kwa muda wa miezi mingapi?
6 mwaka kifungo.
6, kwa kosa la kuiba nini?
Kuku.
Unaambiaje waokota makopo wenzako wanaokuta vitu na kuiba?
Waache.
Waache.
Lakini ni muda sana, kipindi ni muda sana kutoka.
Muda.
Muda mrefu sana.
Sawa, tuma salamu kwa rafiki zako.
Rafiki zangu, mimi hapa sina rafiki hapa.
Kwa rafiki.
Rafiki zangu labda itakuwa ni wewe.
Vipi? Umekula?
Mimi hapa.
Eh.
Mimi hapa bado nipe toka nonga na songo ugali. Lakini ukisema mara kula migawani haya. Sababu nina watoto wanatoka shule sasa hivi.
Eh. Hujauza chochote bado?
Sijauza. Baba hizo nataka mfungashe.
Eh.
Pale mpaka njia panda kule.
Twende zetu kale mwanangu. Twende zetu kapige msosi.
Ah, mimi mkale ugali sasa hivi.
Twende zetu. Au unataka chips?
Na chips wala mimi nitoa kichenche nikafue kwanza kwa zenyewe chafu.
Nitulie kicheche kwanza nikapoa.
Bwana, sio mchezo. Ana habari nyozi, anawaambia watu wote wanaokota makopo waache kudokoadokoa. Wakati anaendelea kuokota makopo akakutana na kuku ghafla, akamkamata, akamchinja, akamfanya kuwa kitoweo. Na baada ya hapo miezi 6 ikamhusu. Nyie mnaokota makopo nyie. Teze tu.
Ina shida.